Afya Comedy.
Naam, ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha mwenzake ana afya bora na iliyo imara. Inaitwa Afya Comedy na hii ni TVE Tanzania. Kama kawaida, mimi ninakukaribisha bwana. Kipindi kinaitwa Afya Comedy ambacho kinachokuletea comedy, vichekesho, lakini vinavyoambatana na ujumbe unaohusiana na masuala ya afya. Sisi tuko hapa kukuchekesha na kukuelimisha kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu afya. Naitwa Kitenge Comedian na sipo peke yangu. Nitakaporudi nitakutambulisha mgeni wangu. Karibu. Naam, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, hapa katika Afya Comedy huwa sipo peke yangu. Mara nyingi nakuwa na mgeni, anakuja na yeye kwa ajili ya kutuelimisha na kutuchekesha pia. Niko na ndugu yangu hapa. Mambo vipi bwana?
Bwana kwema, bwana Kitenge kwema.
Kwema kabisa bwana. Karibu katika Afya Comedy.
Mi nashukuru sana kwanza ulivyoniita pale kwamba leo nitokee, nikasema piga ua garagaza, lazima nitokee.
Ndio. Sawa, wananchi Waswahili wenzetu wanaotuangalia kupitia TVE Tanzania leo wanategemea kujifunza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na masuala ya afya.
Kabisa. Sana sana sana.
Lakini pia sio kujifunza tu, pia wanataka wacheke.
Kucheka hapo ndio jadi yetu Morogoro, jadi yetu kucheka sie.
Ndio. Kumbe umetokea Morogoro.
Tunamnunia nani sisi Morogoro? Morogoro wenyewe wananimanya. Hamna shida Morogoro.
Sawa sawa. Sasa wafahamishe Watanzania wenzetu kwa jina unaitwa nani?
Mi bwana naitwa Swahili Mafu. Morogoro nyumbani.
Sawa sawa. Sasa bwana Swahili leo amekuja kututembelea hapa na yeye ni mwenyeji wa Morogoro bwana, na amekuja hapa kutufundisha na kutuchekesha pia.
Kabisa.
Kama kawaida katika Afya Comedy tunakuwa tunaweka mada mezani, na mada yetu bwana Swahili leo itakuwa ni tunazungumzia kuhusiana na matumizi ya tumbaku pamoja na athari zake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunazungumzia tumbaku na madhara yake.
Okay.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Naam, tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Sasa ninapotamka neno au ninapotaja jina tumbaku, wewe nini kinakujia kichwani?
Hapo bwana Kitenge hapo si unazungumzia sigara hapo.
Yaani mimi ninachozungumzia ninazungumzia tumbaku.
Hapo unazungumzia sigara, tumbaku ni sigara bwana Kitenge. Unataka kunivuruga naye.
Sawa. Sasa bwana Swahili ni mmoja wa watu ambao yeye anawawakilisha walio wengi ambao wapo huko nyumbani. Wengi sana ukisema tumbaku basi wanahisi ni sigara tu peke yake. Sasa mimi nina kipeperushi hapa. Sawa. Hichi kipeperushi ndio kinakuwa kinatuongoza kwa sababu lazima tuchukue taarifa ambazo ni za ukweli na zina uhakika. Kwa hiyo hii nimechukua katika website ya Wizara ya Afya na nimesema nije niwafundishe Waswahili wenzangu wanaoangalia TVE, lakini pia tuwachekeshe kwenye hii mada. Bwana, kucheka ni afya, si ndio?
Kabisa kabisa bwana Kitenge.
Sawa. Hichi nataka niseme kifurushi tena jamani.
Kifurushi tena.
Kipeperushi changu kinasema hivi: tumbaku ni majani makavu ya mtumbaku ambayo hutumiwa na binadamu kwa kuvutwa kama sigara, kiko au shisha, kunuswa puani na kubwia mdomoni kama ugoro kwa lengo la kujiburudisha.
Hapo kuna kubuya kama ugoro hapo. Kuvuta kama shisha. Na hiyo kiko hiyo. Hapo umenichanganya kwanza kwa sababu kila ulivyosema hivyo inanijia wazo moja hivi, naona mijitu inavyo wengine unajua mpaka wanabana pua ili moshi uingie kichwani.
Kweli eh?
Huko Morogoro huko watu wanalantuka huko bwana we.
Sasa ndo tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi na kuwaambia hayo madhara yake. Kwa hiyo wewe nilivyokuuliza kuhusiana na swala la tumbaku, ulisema tumbaku ni sigara.
Ni sigara, ni sigara tumbaku.
Sasa sio kweli. Sigara, tunasema kwamba sigara ni bidhaa itokanayo na tumbaku.
Ni bidhaa
Sigara ni moja ya bidhaa zitokanazo na nini? Na tumbaku.
na tumbaku. Okay.
Sasa naendelea kwenye jamani kifurushi tena.
Kifurushi.
Sawa. Sasa naendelea na kipeperushi changu. Sawa. Hichi kinaendelea kwa kusema kwamba tumbaku ina kemikali za nikotini ambazo husababisha uraibu unaomfanya mvutaji wa tumbaku kushindwa kuachana na tabia ya kutumia tumbaku. Umeshanielewa? Kwa hiyo nikotini inamlazimisha mvutaji kuvuta tena na tena na hivyo kuingiza mwilini kemikali nyingi zenye madhara.
Hapo kwanza kwenye nikotini hapo umenivuruga hapo. Unieleweshe vizuri nikotini nini?
Sawa.
Mimi najua mikoti, nikotini ni nini?
Sasa sio tunaposema nicotine maana yake sio mikoti. Nicotine sio mavazi, kusema kama koti uvae. Sawa, sio kama hili la kidaktari.
Okay.
Nicotine ni kemikali ambayo inapatikana katika tumbaku.
Kwenye tumbaku mule kuna kemikali mule.
Kuna kemikali ndio ambayo inaitwa nicotine. Kwa hiyo nicotine sio koti.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo nicotine ni kemikali ambayo inapatikana kwenye nini? Kwenye tumbaku. Ambayo hii kemikali unapoivuta inapokuingilia mwilini inasababisha uraibu.
Okay.
Umeshanielewa?
Uraibu, ukizungumzia uraibu hapo ni kama siku hizi vijana tuna presha za mapenzi. Ukimpenda mpenzi wako basi unaogopa atakuacha, awe na yeye anaogopa atakuacha. Ni kama kilevi fulani hivi. Sasa.
Uraibu ni ile hali tuseme ambayo kibiolojia inakufanya kukizoea kitu na kuto kukiacha, especially katika masuala ya kemikali. Na uraibu upo, uraibu wa aina nyingi sana. Kuna huu uraibu wa haya masuala ya tumbaku ambayo inaletwa na hiyo nicotine, kemikali ya nicotine, lakini kuna wale wanaovuta madawa ya kulevya na vilevi vingine pia vinasababisha mtu kuwa mraibu. Maanake huwezi kulala wala kufanya shughuli zako bila kutumia hivyo vilevi.
Sasa.
Kwa hiyo hapa leo tunazungumzia uvutaji wa sigara na madhara yake. Kwa hiyo ni moja ya adhara ambayo linasababishwa na matumizi ya sigara, ambayo sigara ni moja ya bidhaa ambazo zinatokana na tumbaku. Kwa unapokuwa unavuta sigara sana sana sana, ama unapokuwa unatumia tumbaku sana sana sana, then inakusababishia wewe kupata ile kuingiliwa na ile kemikali mwilini na kusababisha kitu kimoja ambacho kinaitwa uraibu.
Oh.
Kwa hiyo unajikuta wewe ukikaa una kiu. Ushakupata kiu cha maji?
Kiu ya maji hiyo mzee mwenzangu, unanikumbusha Morogoro nilitokaga shamba. Siku hiyo tulitoka asubuhi tukarudi jioni. Koli lilikauka. Niliporudi nyumbani, nipiga kindoo kimoja cha maji lita 10 ile.
Sawa. Sasa na yule mvutaji wa sigara naye anakuwaga anapata kiu kama hicho hicho, yule mtumiaji wa tumbaku.
Wacha we.
Na sio sigara tu peke yake, kwa sababu sigara tumesema ni moja ya zao, moja ya bidhaa inayotokana na tumbaku.
Na tumbaku.
Yeah, tutakuja tutaangalia bidhaa nyingine zinazotokana na tumbaku. Nadhani hapo kuhusiana na swala la tumbaku maana yake umenielewa ni nini.
Hapo kwenye kuzungumzia hilo swala, mimi bwana nijuaga tumbaku tumbaku tu. Tumbaku sigara.
Hapana.
Kwamba hiyo tumbaku ndio hii wanakulaga hawa wazee wa kuweka huku. Wakikaa wale bwana wananichefua wale.
Wale wanaweka ugoro wale.
Wananichefua hao muda wote, yani mimate che.
Pia pia pia.
Che. Che. Yani kuna mjamaa mmoja bado nimkate kofi siku moja. Naona huyu jamaa analetea mambo gani? Sasa kwenye hiyo ya kuweka huku hiyo na ile ya koki ile.
Ndio. Ndio. Sio koki, kiko.
Kiko eti nifikiri koki.
Ni kiko.
Kiko. Na ile ya kuvuta ile ya vijana siku hizi shisha ile mimoshi mvuvu kama gari moshi. Yote ile ni tumbaku ile.
Yote wanatumia tumbaku. Wataalamu wanaendelea kwa kutuambia kwamba tumbaku ina maelfu ya kemikali ambazo zinaingia ndani ya mishipa, moyo, mapafu wakati wa kuvuta au pindi mtu mwingine anapovuta moshi wa tumbaku kutoka kwa mtumiaji. Kwa hiyo yule mtu anapokuwa anavuta ile sigara ama anapokuwa anavuta hiyo shisha, anapovuta wanaita kiko au bidhaa yote ambayo inatokana na tumbaku, anavotoa ule moshi, mwingine akiuvuta ule moshi unakwenda kumwathiri moja kwa moja.
Mimi kwanza hiyo ni kwa silijui hilo mzee mwenzangu.
Ndio hilo sasa unatakiwa kufahamu.
Kwaga silijui hilo, mimi nakumbukaga kuna kipindi kwa na mwanangu mmoja kwanza anaitwa Bandidu huyo.
Ndio.
Anavuta mibange huyo. Misigara hii. Misigara mbona kama unavyokula ujugu unajua ukila kalanga.
Ujugu ni nini?
Ujugu kalanga kama unavorusha. Yaani huyo akitoa moja anarudisha nyingine. Akitoa moja akimaliza anaweka nyingine. Bwana anavuta huyo. Huyo ndo alinifundisha mimi kuvuta misigara.
Anavuta sana. I see.
Tena sigara zilisababisha bado kidogo nigombane na shemegi yako unajua.
Kwa sababu gani?
Shemegi yako alikuwa ananiambia nikivuta hiyo misigara namchefua.
I see.
Na mimi nilikuwa siwezi kulala bila kuvuta sigara 10 usiku tupu hiyo.
Sasa huo ndo uraibu tunaozungumzia sisi. Ukisikia uraibu ndo huo, huwezi kulala, huwezi kufanya chochote mpaka utumie tumbaku.
Sasa hapo bwana. Basi shemegi yako basi akanigea onyo. Akanigea onyo maana nilikuwa nikibanja.
Kubanja ni kufanyaje?
Kubanja kukoa. Nilikuwa nikikoa kama mtu kapiga baruti nje huko. Bwana niliharibika.
Hiyo ni hatari sana.
Shemegi yako kaniambia bwana usipoacha mimi nakuacha.
Basi mi pressure juu juu, nikasema goma kama hili likiniacha nitalipata wapi tena goma kama lile? Nikaachana na misigara bwana. Nikaachana nayo kabisa mzee mwenzangu. Kwa hiyo ukizungumzia uraibu unazungumzia kupenda kitu kuto kukiacha.
Kuto kukiacha ambacho sasa unakuwa tayari imesha kuathiri katika mwili wako, yani kibiolojia ya.
Mwili wako. Hapo nimekumanya mzee mwenzangu.
Sawa sawa. Sasa ulikuwa unaniuliza bidhaa ambazo zinazotokana na hii tumbaku.
Nimekumanya.
Ziko bidhaa za aina nyingi sana ambazo zinatengenezwa na hii tumbaku ambazo watu wanakuwa wanatumia. Sasa hapa katika kipeperushi chetu hapa tumeainishiwa aina za hizo bidhaa ambazo zinazotokana na tumbaku.
Sawa sawa. Kipeperushi.
Umeona?
Sawa sawa.
Aina za bidhaa za tumbaku ni kama zifuatazo. Kuna aina mbalimbali za bidhaa za tumbaku, sawa? Kama sigara, sawa.
Sigara, sigara, sawa.
Hiyo sigara ambayo ulikuwa unavuta wewe hiyo.
Namba moja hiyo.
Hiyo ndio hiyo watu wengi sana wanatumia hiyo.
Sawa.
Ndio. Lakini pia kuna sigara za kielektroniki. Kwa hiyo tunaposema sigara za kielektroniki ni moja ya bidhaa zitokanazo na tumbaku, kwa sababu mule ndani kuna material ya tumbaku.
Mzungu alikujaga Morogoro kule, tuna sehemu yetu Morogoro aita Matombo.
Ndio.
Kuna jiwe moja kama lina manyonyo ya mama.
Matombo huko.
Matombo huko kama lina manyonyo ya mama hilo jiwe. Ndio huyo mtasha akaja kulicheki hilo jiwe hilo. Basi mimi kidogo kimombo, si unajua nagusagusa kidogo.
Yaani manake kimombo manake Kiingereza.
Kiingereza kidogo nagusagusa, si unajua hata cha ugoko ili mradi tumeelewana. Basi ile sogela bano sogela bano lola lola ile.
Sogela bano nini?
Yani ile watu wanakutazama tazama, Swahili anaongea Kiingereza, hawaamini Waluguru wenzangu, nikamwambia tulieni. Basi huyo mtasha basi ndo alikuja na kitu kama hicho. Nikaona tu katoa anavuta hivi anatoa moshi. Nikasema mbona kashika chuma alafu anatoa moshi.
Sasa hizo sasa ndio sigara za kielektroniki.
Nilimshangaa.
Lakini sasa ukiachana na hizo sigara za kielektroniki pia kuna ugoro.
Ugoro. Sasa hapo kwenye ugoro hapo. Kuna mijitu inanichafua. Unamkuta mtu kapiga ugoro, kabakia mi kama sikaa ka kondoo. Mi kama sina mchuruzuka lakini bado yumo mbee muda wote mbee.
Ndo madhara sasa hayo. Hayo ndo madhara.
Ugoro nao unatokana na tumbaku.
Yanatokana na tumbaku wewe. Ndio.
Sasa tumbaku vile inavopalia vile unaiweka vipi puani?
Sasa ndio hapo vitu vya hatari, kwa sababu unapochukua ule ugoro unapoweka moja kwa moja mdomoni, maanake unachukua ile kemikali moja kwa moja unaigusanisha na ngozi yako iingie humo ndani.
Kuna watu wana roho ngumu.
Alafu nikwambie sasa, ngoja nikwambie, mimi mwenyewe na rafiki yangu alikuwa anatumia ugoro. Alikuwa anaweka hapa.
Okay.
Akiweka hapa kuna muda mwingine mpaka akitema anatema damu hapa. Unajua kuna mishipa ya damu mingi mingi sana hapa. Na hii ngozi, hii ngozi ni nyepesi sana.
Hapa. Okay.
Kwa hiyo akiweka hapa inawahi kushika kwa sababu inaingia kwenye mishipa hapa hapa ya damu.
Bwana we.
Hatari sana, yani vijana wanajiua kabisa hivi hivi.
Kuna wengine hawawezi kulala. Hata mimi mwenyewe nilivyokuwa navuta, shemeji yako ameniokoa wewe. Nilikuwa siwezi kulala bila kuvuta sigara 10. Yaani nisipovuta ni kichwa nge nge nge.
Ndio.
Shemeji yako akaniambia bwana, na hiyo misigara kiniletea masiala mimi nakuacha.
Kwa sababu mwisho wa siku hata na wewe pia ulikuwa unamsababishia madhara, kwa sababu unavovuta wewe ile mimoshi unavotoa naye anavovuta moja kwa moja inamuathiri.
Kabisa. Afu sasa wavuta sigara basi. Wavuta sigara wanapendana. Wanapendana bwana.
Kweli?
Utasikia mwanangu umevuta. Umevuta, yani kama chakula vile.
Yaani mtu yuko radhi asikupe chakula, yuko radhi akupe sigara.
Kuna jamaa wangu mmoja kwanza anaitwa Bantidu Morogoro. Morogoro to wanammanya. Huyo mwamba huyo. Ananiuzi huyo. Nikamwambia bwana, ile wiki mimi naacha kuvuta sigara. Kila nikiamka asubuhi nikifungua mlango tu nalikuta Bantidu limekaa linavuta. Oya bwana vipi? Nikamwambia wewe Bantidu tutatafutia na lawama, mimi sitaki misigara.
I see. Nakukumbusha tu unaangalia Afya Comedy. Sawa sawa eh?
Sawa sawa.
Hiki ni kipindi pekee ambacho kinakufundisha kuhusiana na masuala ya afya, kuijali afya yako na kuhakikisha una afya bora, lakini pia tunakuchekesha bwana. Hapa sisi unatuangalia, unacheka, unaburudanika, lakini pia unajifunza.
Kabisa.
Kama kawaida katika kipindi hichi tunakuwa tuna segment ambayo tunawakaribisha Mahona Old School Crew.
Kabisa.
Kwa hiyo Mahona Old School na wenyewe wanakuja kutukazia hapa kwenye madhara yatokanayo na matumizi ya tumbaku.
Sawa sawa. Mimi hapo nimekumanya mzee mwenzangu Kitenge.
Ndugu mtazamaji, kula chuma hicho.
Madhara, madhara ya tumbaku.
Madhara, madhara ya
Madhara, madhara ya tumbaku.
madhara,
Oh, madhara, madhara ya tumbaku.
madhara, madhara ya
Kutumia tumbaku kuna madhara makubwa sana. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unazingatia na unatuangalia wakati huu, tafadhali naomba usikilize kwa makini haya madhara yasije yakakudhalisha na wewe. Kwanza kabisa, mjamzito, mama mjamzito, usitumie tumbaku kwa
Si ndio?
tadondosha kijusi.
sababu kijusi utakidoa inasababisha uharibifu wa mimba. Mimba inaweza ikaharibika. Kijusi chako umejitahidi kukitafuta na baba, jamani, umeteseka miaka, umeteseka, umetafuta kijusi, baadaye unakiporomosha kizembe kwa sababu ya tumbaku. Kweli, achana nayo mambo. Lakini pia kupungua kwa nguvu za kiume.
O
Wamba wamba wamba, hili ni tatizo kubwa. Nakuta mwamba unakuwa unashindwa unakuwa hauko ngangalie.
hakika.
Na hao ndo wanajichanganyia na mchuzi wa pweza.
Mchuzi wa pweza.
Acha tumbaku.
Una kitu pia mchuzi wa pweza.
Uheshimiwe.
Uheshimiwe. Lakini tumbaku usivute kwetu kwa sababu kuna mchuzi wa pweza. Hapana. Kuna mikoa mingine hamna pweza.
Si ndio?
Na ndo tumbaku zinalimika sasa. Najua hujui. Lakini pia kwa wamama na dada zetu, tumbaku inapunguza hamu ya tendo la ndoa.
Yaani mume wako unakuwa unamuona kama dada yako.
Unamwona tu mumeo kaa dadayo au kakayo.
Si ndio?
Kwa nini? Kwa sababu ukiwa kwenye ndoa lazima uenjoy. Sasa madhara hayo ya tumbaku yakusababishe ushindwe kuenjoy ndoa.
Enjoy
No.
mambo ya utumishi.
Wale magaa. Sawa.
Mwache hizo.
Twende madhara, madhara ya tumbaku.
Madhara, ya tumbaku.
Oh, madhara, madhara ya tumbaku.
Madhara, ya tumbaku.
Oh, madhara, madhara ya tumbaku.
Madhara, madhara ya
Oh. Lakini pia tumbaku inapunguza vyanzo vya maji, kwa sababu kilimo cha tumbaku tumbaku inanyonya
Si ndio?
inafyonza, inafyonza, inakwema.
maji, inafyonza maji, inakwema maji.
Yani
Mizizi ya tumbaku inakwema.
Sasa inakwema maji. Sasa jiulize, mizizi ya tumbaku inywe maji, sisi tutakunywa nini? Tutapata kiu, eti kiu.
Kiu sema po kwanza.
Tutapata kiu. Unaijua kiu wewe? So kiu hiyo, kiu ya water.
Wote.
Lakini pia ukivuta tumbaku utasababisha global warming, kuongezeka kwa hewa ya ukaa.
Kizungu.
Hicho ilikuwa ni kizungu. Global warming. Hivyo unashangaa, unaona unavuta tu, unatoa tumoshi, unahisi ni tumoshi kidogo, unatoboa ozone layer.
alafu msijijaribu nyinyi magari mnatumia damu.
Si ndio?
Una exhaust wewe.
Wewe unatoa moshi wewe mtu.
Una exhaust. Unasababisha ozone layer inatoboka, mwisho wa siku jua linakuwa kali. Alafu pia kitu kingine, jamani, kilimo cha tumbaku kinasababisha kilimo cha tumbaku kinasababisha watoto wadogo kupata ajira za utotoni.
Rudia tena. Wanaacha shule.
Tutoto tunaacha kwenda shule, tunaenda kazini.
Si ndio?
AKA uzalishaji wa pimbi.
Uzalishaji wa pimbi, nimekusupport japo sijajua umesema nini.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha vile vitoto haviendi shule vyenyewe vinajikuta vitumbili.
Kama vimbilimbili. Hata vitoto haviendi shule, vimeenda tutakuja kuzalisha vivutaji au vilaji vya tumbaku. Amazing.
Vingi vitoto vimekomaa.
Tumalizie la mwisho. Jambo la kukumbusha na kukumbusha kwamba mtu ambaye anavuta tumbaku afadhali, lakini mtu ambaye yuko pembeni yake anaathirika mara mbili ya mvutaji wa tumbaku.
Si ndio? Ule moshi.
Imagine the moshi when it comes around, the fu fu fu, yuko danja.
No. Fufu. Hiyo.
Ni shida. Alafu pia usimruhusu mtu anayevuta tumbaku akuvutie. Kuna watu wanajifanyaga wao ni wajanja, anakupulizia usoni.
Anakupulizia, anakuhahela.
Anakwambia hivi, angalia, anabana anatolea
Unamuona mjanja, kumbe anakudhalisha.
Nyenje.
No, anakumadhalisha.
Anakuua.
Madhara, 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 madhara ya tumbaku. Oh, madhara, madhara, madhara ya tumbaku. Oh, madhara, madhara ya tumbaku. Oh, hayo madhara, madhara, madhara ya tumbaku. Oh, hayo madhara, madhara, madhara ya tumbaku.
Hao ndio wanaitwa Mahona Old School Crew bwana.
Wanaimba nao jamaa.
Wanaimba bwana hawa.
Maona
Mahona Old School Crew hawa.
Maona old school. Sawa sawa.
Sawa, Mahona wametuambia pia madhara yanayotokana na tumbaku. Wametuambia hapo, wameongea kuhusu masuala ya hewa ukaa, si global warming, joto, pamoja na watoto kutumikishwa. Alafu hii watoto kutumikishwa kwenye mashamba ya tumbaku hii bwana hii. Hii bwana hii, hili swala lipo sana kule maeneo ambapo wanalima hizi tumbaku.
Hiyo mbaya. Alafu kwanza wao wamedadavua vizuri bwana.
Mbaya. Wamedadavua vizuri.
Wamedadavua vizuri kweli. Unajua kuna vitu vingine mluguru wa kawaida kama mimi siwezi kuvielewa.
Ndio.
Lakini walivyo explain pale nimepata pata kidogo, nimeelewa.
Ndio.
Kumbe ile ina madhara ile.
Sawa sawa. Ina madhara sana. Sisi kama kawaida yetu Afya Comedy bwana. Sisi hapa unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Majizo alitupa nafasi kwenye hii TV. Mimi nilimuomba bwana, naomba tuelimishe wananchi. Akasema sasa chukueni nafasi waelimisheni. Lakini na mimi pia naombwa na wananchi wengi kwamba bwana, na mimi nina kitu hapa. Kuna watu walinitafuta bwana kutoka huko kanda ya ziwa huko.
Okay.
Walinitafuta wakasema na wao wana kitu chao.
Mwe, kwanza hapo kwa Majizo hapo.
Ndio.
Anatakiwa alijue mwenyewe na watu wake.
Ndio.
Morogoro huko mpaka Morogoro vijijini kote wanammanya. Wanammanya.
Manake wanamjua.
Wanamjua vizuri sana.
Sawa sawa. Na kwa hiyo katika kudhihirisha kwamba TVE inafika maeneo mengi sana, kuna video clip nimetumiwa na hawa wananchi wao wanapatikana kijiji kimoja kinaitwa Fela huko Mwanza, karibia na yani kama unaelekea Usagara hivi.
Kabisa. Chini ya maji. Usagara.
Yani kama unaelekea Usagara, ukipita pale katikati kuna njia moja shortcut kama unataka kuingia Kisesa. Hapa katikati kuna sehemu moja panaitwa Fela.
Hapo unanichanganya ukiniambia Morogoro hapo mapema.
Sio Morogoro, sasa hiyo ni Mwanza huko.
Mwanza hiyo, sawa.
Sasa wao walitumia namba yetu ya WhatsApp wakanitumia hii video.
Sawa sawa.
Umeshanielewa eh? Wamenitumia hii video na wao wana vipaji vyao. Sisi tunatoa nafasi kwa kila mtu, hatuangalii.
Sawa sawa.
Sisi hatuangalii quality ya video, tunaangalia ujumbe.
Sawa sawa.
Japo kuwa wamefanya kwa kilugha na hawa.
Wameongea kinini Kisukuma.
Mimi sijui.
Umesema Kandaziwa.
Kanda ya Ziwa.
Kandaziwa si Wasukuma naye.
Hem, twende tukaangalie.
Sawa, twende tukaangalie.
Sawa. Kikubwa ujumbe jamani.
Kabisa.
Sawa.
Bibi Kigao, umeona yule mbaba aliyopita yule?
Nimeshamuona.
Ila sasa hivi amezoroteka afya yake. Zamani alikuwa anabeba magunia ya mpunga, miogo, sasa hivi anabeba kidogo.
Ako mashikala matumba takenako matumba te. Upehiwa matumba tolo bakapeha. Ilyochi lyeta kine balemila lyacha ku mapupu lingi lyacha kubongo.
Kumbe akivuta mengine anaenda kwenye moshi, mwingine anaenda kwenye ubongo, mwingine kwenye mapafu.
Niyo homokore. Homokore gete niyo. Ukubiza matumba te bayokapeha lakini galeta kine galebipya galibabipya abanhu.
Sawa, aache kuvuta hayo matumbaku yanawaharibu. Sio unaona anaenda kwenye mapafu, kwenye ubongo, huo moshi. Si unaharibu afya zao.
Kaya matumba te ekala watu asomaga. Wale ho mwalimu. Eke wale ho mwalimu wapehaka. Hempa kage kale kaliempo. Kaya maba matumbate mabehika matumbate. Omwalimu walangaga wabehaka matumbate matumbate. Ate akabipa. Gete wasatabo kingwi. Matumbate matumbate.
Naam, jamani, kama tulivyosema sisi tunatoa nafasi ya kila mtu kuonesha alichonacho, au sio, ili kuweza kuelimishana. Tumeweza kuona ndugu zetu hao bwana na kakilugha fulani kama humo ndani, bila shaka mmeburudika. Kwa hiyo jamani, pia tunatoa nafasi kwa watu wote walioko nyumbani. Kama umefuatilia kipindi chetu na umeelewa na umepata ujumbe wa nini sisi tunafundisha hapa, basi jirekodi ka video kafupi, elezea kwamba bwana, mimi nimeangalia Afya Comedy na nilichojifunza ni hiki na hiki na hiki. Alafu sisi katika kipindi kijacho tutairusha video yako. Tutairusha video yako Kuonesha kwamba tuko pamoja, uko pamoja na sisi bwana. Si ndio hivyo?
Sawa sawa. Sawa sawa bwana Kitenge.
Afya Comedy ni ya wote.
Kabisa.
Mimi nitoe tu shukrani za dhati kwa wote waliotusababisha kwenda hewani. Tunawashukuru Wizara ya Afya, hichi kipeperushi tumechukua kwao bwana.
Kabisa.
Lakini pia tunawashukuru TVE Tanzania. TVE Tanzania bwana, chini ya mkurugenzi Majizo.
Ajei.
Majei mwenyewe mzee wa kipikipiki.
Anamanya, anamanya.
Majizo na ana washirika wake pale, kuna Hami B, alafu kuna Mr.
Kabisa.
Sebo, kuna Mr. Ndaula na wapo wengi.
Mimi bwana Kitenge, kwa kumalizia hapo, nashukuru sana kwa niaba ya watu wa Morogoro.
Ndio. Ndio.
Leo nimewakilisha Morogoro.
Umewakilisha Morogoro, wamekuona kwenye TV.
Yaani Morogoro nzima sasa hivi nikipita Lola Lola watanimanya.
Lola Lola ndo nini?
Lola Lola mtazame yule nimemuona.
Ah.
Si ndio hivyo?
Sawa sawa. Na pia kuna nani tena? Kuna madirekta wangu. Kuna nyuma ya kamera yupo director Wix mwenyewe, yani sipomtaja huyo atakuja kuleta balaa huko.
Lazima akulete balaa.
Director Wix, kazi nzuri sana. Asante sana.
Kwani kurusha imo?
Kurusha wewe, rusha mtu yote unamtaka kumrusha.
Nimrushe mtu wa Morogoro? Nitamrusha nani Morogoro kule? Sio nimrushe arusha wana Morogoro wote, sitaki umorogoro mwingi mimi. Wana Morogoro wote na warusha Chamwino pande zangu uko huko Lugobegobe mpaka Matombo, saluti sana.
Wazee wakionda magorofani.
Kwa chambo. Aya.
Asanteni sana.
Hapo noma kabisa.
Tulikuwa pamoja. Pia nawashukuru hao wananchi waliojitolea kunitumia video yao, wanapatikana pale Fela. Namshukuru pia mzee wangu mzee Kitenge na amesababisha yeye mimi kutumiwa ile video, vijana wake hao. Ndugu zangu.
Sawa sawa.
Asanteni sana. Muwe na siku njema, tukutane wiki ijayo.
Bye bye.
Bye.
Oh, madhara, madhara ya tumbaku. Oh,